Mbona simu ampokeza bosi? Oya, mbona mnapoa? Beba moja kwa moja kwa bosi.
Nimeshapata wazo. Itatusaidia kwa namna moja au nyingine. Wakati hujatumwa na mkuu kuja duniani, nikutana na kitabu. Wewe mchumba, nakiomba hicho kitabu.
Hapana, siwezi kukupa hichi kitabu kwa sababu sio hazina yenu. Hiki kitabu kwa ajili ya wanadamu na sio kitu kingine.
Nitakuua endapo utaendelea kubishana. Nimesema naomba hicho kitabu.
Ni bora uniue, lakini siwezi kukupatia hichi kitabu. Natekeleza kazi aliyonipa Mungu na sio kitu kingine.
Mtoto mbishi sana wewe. Ngoja nikupe advertise kidogo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kile kitabu kina nguvu sana, lakini sikukata tamaa baada ya kutambua kile kitabu kinamilikiwa na kijana mmoja anaitwa Oka. Ni muone tu wa mtaani. Hivyo nikaamua nitumie hii njia.
Wewe mwanitu vipi? Unataka dawa au? Bosi hayupo, tuliko kuuzia dawa sisi.
Oa babu, utafungwa. Kama ni polisi anatuchora je, utajuaje?
Siogope. Mimi sio polisi. Kwa shida bosi wenu nimemkuta.
Bosi kwa sasa hujamkuta. Nenda urudi siku nyingine.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Inabidi tuchenji mavazi tuwe kama binadamu. Kawaambia waingie kwenye lile pori wamtafute, sisi tukiwa nyuma.
Sawa, mimi sina pingamizi, tunaweza tukaenda tu.
Yeah, hello, vipi? Nimeshafika sehemu husika, kwa hiyo nategemea utawahi kufika. Jitahidi sana uwahi kwa sababu nishaagiza kila kitu. Poa.
Halo mdogo wangu.
Shikamoo.
Za huko?
Ni mzima sijui nyie. Sawa. Dada, mbona toka umeondoka hujarudi? Shida nini?
Amna mdogo wangu, sio kwamba hivyo. Usije ukajifikiria vibaya kwa nimekutenga, sijakutenga.
Ah, sawa. Basi hata ungefanya mpango ningekuja hata kukaa huko maana nimeshakuzoea.
Sawa, basi ngoja niongee na shemeji yako nijue anasemaje. Alafu ndakupigia.
Haya, sawa. Haya.
Haya, poa.
Cheers. Mimi nimekuita. Kuna mambo nataka tuongee. Hivi yule mke wangu wewe nani yako?
Yule rafiki yangu wa tangu utotoni, tukasoma wote shule ya msingi mpaka sekondari. Tulipofika sekondari ndo tukaachana.
Aha. Mimi kwanza nafurahi sana kukufahamu wewe kwa sababu yule mimi ni mke wangu. Ila tukiachana na yote, mimi nilivyokuona nimetokea kukupenda sana. Na ndio maana nikaamua kuchukua namba yako ya simu. Kwani una mahusiano ya?
Sio kweli dakika za mwisho mnajua mnazingua yani. Yaani kama vipi yani fanyeni haraka yani. Muda mali yani.
Tulia hivyo hivyo. Tulia. Shamba wewe. Tulia genda hivyo hivyo.
Mbona sielewi kinachoendelea hapa? Yuko wapi mtu wangu ninayemtaka? Eti Juma.
Yes boss.
Nini hichi?
Sikia bosi. Huyu hapa ndo anajua kila kitu. Tumuhoji maswali.
Ah! Yuko wapi Bwege?
Boss, huyu ndo anayejua.
Ah! Yuko wapi Bwege?
Nimemwezea Chuma anaelewa kila kitu bwana.
Ah, Chuma nini hichi kinafanyika hichi? Mbona sielewi?
Sikia wewe. Mwambie boss kila kitu hapa. Mwambie boss kila kitu. Wewe uko wapi?
Baza Chuma, si nimeshakuelekeza Baza Chuma.
Tulia. Oya, oya. Oya. Kweli unajua dakika za mwisho. Napiga simu afu ampokei wanangu. Afu kazi niliyowatuma ni mwisho wa siku mmeshindwa kuifanya. Mnamaanisha nini kama sio dharau hizo mdogo wangu? Eh? Afu mimi naongea hapo una Wewe
Hapana boss.
Hapana boss.
Wewe kaa chini.
Boss hapana boss.
Wewe unasemaje wewe?
Hapana.
Wewe Unasemaje?
Hapana boss. Hapana. Hapana boss.
Wewe uko wapi? Wewe uko wapi?
Boss tulipotea naye boss.
Kaa chini.
Oya.
Kaa chini.
Oya.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Tula.
Sio kweli dakika kama hizi. Oya oya oya.
Mpe bosi maelekezo ya msingi na maana. Shamba wewe.
Oya tupoe chini kwanza. Poe chini tumsikie maelezo yake.
New Beats.
Kitabu. Unaweza ukaniambia ni nani aliyonibadilisha hizi nguo?
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, Wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu, haijawahi kukwepeka. Inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka. Matatizo ila najua kitapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini